Kwa wote walioshiriki katika chaguzi hizo, iwe wamechaguliwa au kura hazikutosha, watambue kwamba wao bado ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Rais Samia ametoa kauli hiyo wakati akifungua mkutano wa 10 wa taifa wa Chama cha Mapinduzi CCM unaofanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma kwa lengo la kuchagua viongozi wa ngazi ya taifa wa chama hicho.
Tuliosha wenzetu kutoka ngazi ya shina mpaka kufikia mkoa, na leo ni zamu yetu kuoshwa.
Amesema uchaguzi uliofanyika ndani ya chama hicho sio wa kutafuta ushindi wa mtu mmoja mmoja, bali ni mkakati wa kujiimarisha na kujipanga kwa ajili ya kutafuta ushindi wa chama katika chaguzi zijazo.
Ila kwa sababu ya uchache wa nafasi ni vigumu wote kuchaguliwa. Katika kulijua hilo na ili kupanua wigo na ushiriki wa wanachama katika kufanikisha jukumu lililo mbele yetu la kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2024 na 2025.
Licha ya mkutano huu kufanya uchaguzi wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara na Zanzibar pamoja na wajumbe wa NEC, pia umefanya marekebisho ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 kwa lengo la kuongeza idadi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho kutoka wajumbe 15 hadi wajumbe 20 kwa Tanzania Bara na Zanzibar.
Aidha, kuongeza idadi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa wanaopatikana chini ya ibara ya 102 kifungu kidogo cha 12E ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022.
Awali katibu mkuu wa chama hicho Daniel Chongolo amesema zaidi ya wanachama milioni 1 wa CCM walijitokeza kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama hicho katika zoezi la uchaguzi mwaka huu.
Ngazi ya wilaya wana CCM 24,439 walijitokeza kuomba ridhaa hiyo. Ngazi ya mkoa wana CCM 1569 walijitokeza, 68 walijitokeza, na ngazi ya taifa wamejitokeza wana CCM 2739 kuomba nafasi ya viti 40, 15 bara na 15 Zanzibar vya halmashauri kuu ya CCM taifa.
Jumla ya wajumbe 1928 kati ya 1934 wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM wamehudhuria mkutano huu wa siku mbili jijini Dodoma. Bernard Mbonda, ZBC, Dodoma.